Inahubiriwa, nenda huko Kongo kama utahubiri injili huko pembeni pembeni, huko Beno si wapi, utahubiri injili kwenye risasi?
Hapana.
Kwa hiyo tunawaombea wanasiasa hawa, watu wanaongoza serikali watende haki na amani, nchi iwe na amani, injili ihubiriwe.
Yeah.
Kwenye vita hakuna injili, pale Risasi Tu Chuma Inalia. Utashika Bible, oh, haleluya, jioni ya leo, jioni ya leo unakula risasi ya mdomo. Meno yote yanang'oka jioni ya leo. Kwa hiyo siasa na dini ni vitu vinavyoingiliana. Sasa watu wachache waliharibu hilo wazo la siasa. Kwa hiyo hatuwezi kusema watu wachache walioharibu siasa mbaya. Ndio maana natoa mfano, akipata mimba mwanafunzi mmoja shule, shule haifungwi, shule haiwi mbaya. Akiharibu nesi mmoja, sio manesi wote wabaya.
Yeah.
Akiharibu trafiki mmoja, sio trafiki wote wabaya. Trafiki wengine wazuri wanatuponya na ajali.
Yeah.
Wangetuacha bila trafiki na watu wanaendesha kama wamekula ndumu na ngada, tungekufa wote ujue.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema mtu mmoja tu ameharibu tukajumulisha wote wabaya.
Thank you.
Ndio.
Asanteni kwa zawadi jamani. Ndio.
Mimi naona siasa na dini, na hawa wanasiasa wakifanya vizuri, maana hakuna mamlaka isiyowekwa na Mungu. Hata ile mnaiona mbaya, Mungu ameruhusu wakati mwingine iwepo. Na kuna sababu za msingi. Kwa hiyo wanasiasa hawa kama wanafanya vizuri, wanafanya kazi ya Mungu ya kumhudumia.